Mwanamke, wewe ni jasiri.
Nilikuja tarehe 24 hapa Pwani nikafanya ziara kwenye maeneo mbalimbali na nikaja hapa hospitali ya Tumbi ambayo ni hospitali ya rufaa ya mkoa na kufanya ukaguzi kwenye mradi wa upanuzi wa majengo ya hospitali hii ya rufaa ya mkoa yaliyoanza kupanuliwa miaka mingi iliyopita, sio chini ya 10. Katika kupokea taarifa mbalimbali niliona haja ya kufanyia kazi mapungufu yaliyoibuliwa, ikiwepo kuchelewa kwa mradi wenyewe, lakini mradi wenyewe umekuwa una marekebisho mengi ya fedha, tunaita variations, ambazo zinakuwa zinahitajika kila mara kadri mradi unavyotekelezwa. Sasa nikajiuliza, kwani hivi tunakosea wapi? Maana hizi kazi zinapofanywa zinafanywa na wataalamu bobezi. Sasa kwa nini leo uniambie mimi nitajenga kwa shilingi 100 alafu kesho uamke uniambie kwa shilingi 1000, kesho kutwa uniambie kwa shilingi 20,000? Hii haikuwa sawa. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna haja ya kufanya ufuatiliaji na tulitoa taarifa. Leo nimekuja kufuatilia utekelezaji. Nilikuelekeza katibu mtawala wa mkoa wa Pwani ufanye kazi hiyo ya tathmini ya utekelezaji wa mradi hiyo. Hivyo napenda kukushukuru sana wewe pamoja na timu yako kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kufuatia hilo agizo langu la Disemba 24 mwaka 2020 kwamba mfanye tathmini ya uwepo wa thamani ya fedha katika utekelezaji wa mradi wa upanuzi na uboreshaji wa hospitali ya Tumbi kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Ripoti yako hii hapa nimeipokea na nimeisoma. Asante sana kwa kazi kubwa na nzito ulioifanya tangu nilipokuelekeza. Lakini ripoti hii imeonyesha wazi kabisa kwamba kulikuwa na mahitaji ya upanuzi na uboreshaji wa hospitali ya Tumbi yaliyokadiriwa kutekelezwa kwa bilioni 29 baada ya serikali kuonyesha nia ya ufadhili wa mradi huo kufuatia mpango wa awali wa uongozi wa mkoa wa Pwani wa mwaka 2007-2009 ambao wenyewe ulikuwa umekadiria shilingi bilioni 5, kwamba nyinyi Pwani mlikadiria bilioni 5, lakini baadaye kukabadilika baada ya serikali kuonyesha nia kwamba itawekeza ikapanda mpaka bilioni 29. Lakini mpaka sasa serikali pamoja na wadau wake wameshatoa bilioni 9.4 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo, ambapo sasa bilioni 5.5 kati ya hizo bilioni 9.4 zimeshatumika katika kutekeleza usimamizi wa upanuzi wa majengo haya chini ya shirika la elimu Kibaha, pia na chini ya katibu tawala mkoa wa Pwani. Aidha, shilingi bilioni 3.9 kati ya hizo zimehamishiwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na wao wamekiri kuzipokea fedha hizo. Lakini taarifa hii inaonyesha kwamba katika shilingi bilioni 5.5 zilizotumika katika utekelezaji imeonekana hasara ya bilioni 1.6. Yaani bilioni 1.6 zingeokolewa iwapo watu wangekuwa makini katika kutekeleza huo mradi katika hatua zote za utekelezaji. Na hii hasara imebainika kwa kuhakikiwa kwa baadhi ya tu, yani ni baadhi tu ya vipimo vya kazi ambavyo vimehakikiwa katika uhai wa mradi huu na kuchukua sampuli chache kwa ajili ya vipimo vya kimaabara, jambo ambalo linaonyesha kwamba huenda ikifanyika full review ya mradi wote, sio sample ndogo mlioichukua, inaweza ikabainika hasara nyingine ambayo pengine imefanywa na watu ambao sio makini sana, watu ambao ni wazembe au kwa kusudi lingine kama hilo. Kupitia taarifa hii nimebaini kuwepo kwa mikataba ya wakandarasi wawili pia, akiwemo JKT pamoja na Masti Construction Bureau, na hii inaleta mkanganyiko ukioanisha na sheria namba 7 ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 na marekebisho yake ya mwaka 2016, jambo ambalo inabidi liangaliwe kwa undani zaidi. Kwa nini kuna migongano ya watu wawili? Kwa nini mmoja hajaondoka, mmoja amebaki, mmoja hajapewa nini na anahitaji nini ili aondoke? Na kipindi chote mradi unakabidhiwa, kwa nini alikuwa apewi hicho alichotakiwa kupewa ili aweze kuondoka kuendelea na shughuli zingine, asituletee tatizo kwa mujibu wa sheria hii. Kufuatia mkanganyiko huu sasa, katibu tawala wa mkoa wa Pwani, naomba nikuelekeze tena uendelee na kazi awamu ya pili kupitia kamati uliokuwa umeianza ambayo imefanya kazi hii ya tathmini. Mfanye sasa tathmini ya kina, full review ya mradi wote, tuone kwamba nini itakuwa yatokanayo na kazi hiyo ya awamu ya pili. Na kwa sababu tunakwenda kwenye mwisho wa mwaka wa fedha, Na tunataka tutatue changamoto na maswali yasiyojibika, tuendelee mbele. Jitahidini sana kazi hii muifanye siku zisizidi 30, muwe mumeimaliza. Na muainishe sasa mapungufu yote na mthamanishe kiasi gani cha pesa kitakuwa kimeoana na mapungufu hayo kwa kurejea vipimo vya jengo zima. Pia mtashauri kama jengo hilo linafaa au vinginevyo kulingana na yatokanayo na hiyo tathmini nzima mtakayoifanya. Lakini pia angalieni upande wa majengo ya zamani, yale ambayo yalikuwepo kabla hatujahamia huku, nayo mnayafanyia conditional survey ili tuone kama yanafaa kukarabatiwa na kuendelezwa, ili tuone tunaweza vipi kuyatumia tena kwa gharama stahiki ambayo mnaita kitaalamu rational value. Kamati pia hii ambayo utaiunda ihakiki uhalali wa uhitaji wa hizi shilingi bilioni 29 katika pango mzima wa upanuzi. Hivyo vitu vilivyokuja kujustify kutoka bilioni 5 mliokuwa mmepanga kama mkoa kwa mahitaji yenu ambaye nyinyi ndio watumiaji mpaka kufikia hiyo bilioni 29. Kamati inayasemeaje? Lakini pia mkirejea mpango wa upanuzi kwa kurejea michoro ya mpango wa awali na mpango huu wa sasa hivi ambao unatuelekeza kwenye hizo bilioni 29, tuliachana wapi? Mje mtupe maoni yenu kama kamati. Pia mbainishe sababu zilizopelekea sasa mkandarasi huyu wa kwanza asiendelee na hiyo kazi, aje apatikane mkandarasi wa pili ambaye ilionekana kwamba pesa iliongezeka kutoka bilioni 3.5 ambayo mlikuwa mmeshapatana na wa kwanza mkafika mpaka bilioni 5.5 hivi au .56. Yote haya mkisha yafanya kwenye full review ndani ya siku 30 mkayaleta, tutaweza kukaa sasa kikao cha watu wote hawa walioshiriki, kila mmoja aweze kujibu hoja itakayokuwa imeibuliwa kuanzia kwenye taarifa hii na hiyo taarifa ya full review. Sasa ndugu wataalamu, ninachotaka kusema hapa ni nini? Tunapata shida sana hapa, kila mtu ni mtaalamu wa kitu fulani. Ni sawa umpeleke mgonjwa theater, alafu uende ugundue kwamba ulipeleka kwenda kumtoa kidole tumbo, alafu kumbe kule ndani kidole tumbo ni kizima, utakiwa uende ukatoe maini au ukatoe figo. Inakuwa umekosea wapi katika mchakato mzima wa kumchunguza huyo mgonjwa na kuwashirikisha wenzako? Maana sisi tunakuwa na team review mpaka mkubaliane kwamba huyu x-ray sawa inasema hivyo, ultrasound inasema hivyo, mradi sio dharura, mradi ni kitu kinapangwa, kinajulikana toka mwanzo. Sasa tunatokaje bilioni 5 mara tunasogea tunakuwa bilioni 10 mara bilioni 29? Kesho mkiniambia mimi variation imefikia tena bilioni 100, mimi sitashangaa. Hivi mmetoka kuniambia kuna kazi ilikuwa inafanyika kwa milioni 78. Mnafanya kazi kwa milioni 78, lakini anakuja mtu anaingia kazini, anaanza kuifanya hiyo kazi, anakuambia hapa kuna nyongeza ya milioni 70. Kwa hiyo inakuwa milioni 144 na kitu. Sasa kwani huyo aliyesema milioni 78 anakuwaga ameangalia nini? Na huyu anayekuja kusema milioni 70 anakuwa ameangalia nini? Yupi ni mtaalamu, huyu wa kwanza au ya pili? Katika miradi ya afya utaratibu huo ufe. Injinia uko wapi? Wewe ndio injinia. Utaratibu huo ufe. Mimi kazi za ujenzi wa miradi hii sio dharura. Lakini wewe ulipokea mradi ulishaanza, ninavyoelewa, si ndio? Ukaja ukaja ukaja. Kuna mainjinia wenzako kule walianza hii kazi, huenda wamechangia kutufikisha hapa. Lakini sisi kama sisi, mradi huu uwe kielelezo cha kuangalia miradi mingine. Hatuwezi tukawa na variations za namna hiyo. Variations za PPRA zinasema asilimia ngapi? 15. Lakini unapita huko miradi imeenda asilimia 50, asilimia 70, 90. Kuna watu ndani ya serikali sasa kumbe wameajiriwa, zile kazi hawazimudu. Tukaangalie na vyeti vyao, tuende na kwenye bodi zao tukaangalie. Hatuwezi kuafford kuwa na mipango ambayo kila saa tunakwenda hazina kuomba hela tuongezewe. Hazina inakwenda kwa mipango na si lazima tuende kwa mipango. Kwa hayo niliyosema, rasi naomba uchukue hii kazi, fanya full review, utuletee majibu kama nilivyoelekeza ndani ya muda huu. Sawa? Na mimi nitawasiliana na Wizara ya Fedha, Waziri wa Fedha na Mipango ajue si pia tunafanya hii kazi ili tuweze kuona tunawahi vipi kuimaliza kabla ya mwaka wa fedha haujaisha na kwenda na solution, suluhu ya pamoja. Kama kukamilika mradi ukamilike, kama kuna maelekezo mengine yatolewe.
Mwanamke, simama imara.